Barabara kabisa, siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana tena katika hadithi ya 44, Rahabu anaficha wapelelezi. Naam, langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Rahabu anaficha wapelelezi. Karibu sana. Wanaume hawa wana taabu, lakini waondoke ama wauawe. Ni wapelelezi wa Israeli na anayewasaidia ni Rahabu. Rahabu anakaa katika nyumba hiyo juu ya ukuta wa nchi wa Yeriko. Hebu tuone sababu ambazo wanaume hao wamepata tabu na wamefichwa na Rahabu. Waisraeli wako tayari kuvuka mto Jordan waingie katika nchi ya Kanaan, lakini kwanza Yoshua anatuma wapelelezi wawili, anawaambia kwamba nendeni mkaitazame nchi na mji wa Yeriko ili wajue namna nchi hiyo ilivyo. Wapelelezi hao wanapoingia Yeriko wanakwenda nyumbani kwa Rahabu, lakini mtu fulani anamwambia mfalme hivi, Waisraeli wawili waliingia mjini usiku huu ili wapeleleze nchi. Anaposikia hivyo, mfalme anatuma watu kwa Rahabu, wakamwambia hivi, watoe wale wanaume walioingia nyumbani mwako. Lakini Rahabu ameficha wapelelezi hao juu ya dari lake. Anasema, wanaume fulani walikuja kwangu, lakini sijui walikokwenda. Waliondoka kulipoanza kuwa usiku, kabla ya lango kufungwa. Lakini mkifanya haraka mtawakuta. Watu hao wanaanza kuwafuata, wakaanza kuondoka. Rahabu wakapanda haraka juu ya dari. Najua Yehova atawapa ninyi nchi hii, anawaambia wapelelezi hao. Tulisikia alivyoikausha Bahari Nyekundu mlipoondoka Misri, na alivyowaua wafalme Sihoni na Ogu. Nimewahurumia ninyi, basi tafadhali mnipe ahadi ya kwamba mtanihurumia na mimi. Muokoe baba na mama yangu, ndugu na dada zangu. Wapelelezi hao wanaahidi kwamba watafanya hivyo, lakini inampasa Rahabu atende jambo fulani. Chukua kamba hii nyekundu uifunge katika dirisha, wapelelezi wanamwambia Rahabu. Kisha ukusanye watu wako wote kwa ukoo wako ndani ya nyumba yako pamoja nawe. Sisi tutakaporudi sote kutwaa Yeriko, tutaiona kamba hii katika dirisha lako, tusimuue yoyote nyumbani mwako. Wapelelezi hao wanaporudi wanamwambia kila jambo lililotokea. Basi tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 2 aya ya 1 mpaka 24, nayo inasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Fuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani alikuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakafuata kwa njia iendayo Yordan mpaka vivukoni, na mara wale watu walipofuatia, walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu ya darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana Tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo haya mliyowatendea wafalme wawili wa Waamori walipokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yani Sihoni na Ogu. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo wakawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikuwa ukutani. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wala wanaowafuata wasije kuwapata, mkajifiche huko siku tatu, hata hao wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremshia, nawe wakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyenu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Akawatoa nao wakaenda zao. Naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani. Watu hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku tatu. Hata wale watu waliowafuatia walipokuwa wamerudi, na wale waliowafuatia wakawafuatia katika nchi ile yote, lakini hawakuwaona. Kisha wale watu wakarudi, wakateremka mlimani, wakavuka, wakamwendea Yoshua mwana wa Nuni, nao wakamwambia habari za mambo yote yaliyowapata. Wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu. Na sasa tunamalizia katika kitabu cha Waebrania katika ile sura ya 11 aya ya 31, nayo inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 44, Rahabu anawaficha wapelelezi. Mungu alimjalia Rahabu kuwa na mawazo mazuri kuwaficha wale wapelelezi, na hivyo Rahabu alipata ujasiri wa kuwaficha wapelelezi wale wawili. Huo ndio uwezo wa Mungu, lakini Mungu ana makusudio yake kwa kila jambo alitendalo kwako. Hivyo kwa kila mtihani unaopata ni jambo la Mwenyezi, na hivyo haupaswi kukata tamaa. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 44 ya Rahabu anaficha wapelelezi. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 3031 35. Rahabu anaficha wapelelezi. Lakini ni kusihi tu usikose kufuatilia hadithi ya 45 katika The Talk to God.
Mpaka wakati mwingine, asante.